Kosa la pili wanaolifanya wanandoa kitandani pasi na wao kujua, kutosikilizana ama kutomsikiliza mwenzako. Unajua kwenye tendo la ndoa, mnaposhiriki tendo la ndoa, kunakuwa kuna direction ama kuna maelekezo. Mwenzako anaweza kukwambia hapo hapo, mwenzako anakuambia, anaweza kukwambia nenda spidi, mwenzako anaweza kukwambia fanya slow, mwenzako anakuambia usiingize yote, mwenzako anakuambia, yani mna maelekezo mnapeana. Mwenzako anakuambia nishike kiuno, mwenzako anakuambia ninyonye shingo, mwenzako anakuambia hebu chomoa kidogo pamoja nikae vizuri, mwenzako anakuambia mambo, kuna maelekezo mengi mnaambiana kutokana na vile mnavyojisikia wakati mnafanya lile tendo. Sasa kutomsikiliza mwenzako, hilo ni kosa moja kubwa sana wanaolifanya watu katika tendo la ndoa. Hakikisha unafata maelekezo ya mwenzako anapokuambia, kwa sababu yeye ndo anaojisikia. Sio mtu anakuambia nenda taratibu slow, wewe ndo unaenda faster. Hapana. Sio mwenzako anakuambia faster, wewe ndo unaenda slow. Sio mwenzako anakuambia hada, maana hapa inabidi mzifahamu, kuna tofauti ya hard kwa nguvu na kuna tofauti ya haraka. Watu wengi wanashindwa kutofautisha. Kuna haraka na kuna kwa nguvu. Kwa nguvu ni ule mshindo ule. Ile unagonga kweli kweli. Alafu haraka ni spidi. Sio, ushanielewa? Kwa hayo maelekezo yachukue na uyafanyie kazi. Akikwambia haraka, fanya haraka, kwa sababu tayari kuna vitu akishavisikia. Kwa ukifanya haraka ina maana unakaa katika mfumo anaotaka yeye. Akikwambia taratibu, fanya taratibu, kwa sababu kuna vitu tayari, kuna sehemu umeigusa kaisikia, anahitaji hiyo moment ya taratibu. Si ushanifahamu? Akikwambia subiri nibadilishe staili, kubali, kwa sababu huwezi kujua hiyo staili uliomweka anajisikiaje, pengine unamuumiza. Hataki kutumia lugha mbaya ya kukwambia unaniumiza, kwa sababu anaona labda atakukata mood, anaamua kutumia tu mbinu nyingine kwamba acha nibadilishe style. Kwa hiyo msikilize na yeye akusikilize, ili muweze kuelewana na wote mfike vizuri. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo hili ni kosa kubwa sana tunalofanya, na ndio maana nataka pia niwashauri hapa wanandoa, mkiwa mnashiriki tendo la ndoa msiwe mabubu, msiwe mm, ah, ah, mm, ah, mm, ah, ah. Inapobidi kuzungumza, zungumzeni. Hapo ndo sehemu ya kusema vitu unavyovipenda, sio hapo unakuwa bubu. Akiondoka, mimi mume wangu hata niridhishi, hata anikojozi, hata siku vile unavyojua ukifanywa unakojoa, akiwa anafanya mwelekeze, mume wangu usiingize yote, acha hapo hapo nje. Mume wangu izungushe hapo juu juu, mume wangu ipikiche hapo juu kidogo, nigusishe gusishe hapo juu. Mume wangu nifanye hivi, fanya. Na wewe mwambie mke wako, mke wangu hebu binuka hivi. Sasa wewe unaambia mwanamume anakuambia binuka hivi, kiuno unakiweka kama stuli, kama meza, ya kipindi. Mwanaume anakuambia inua huku mguu, akasuka mguu hauinuki. Inua hivi, yani kama magongo. Lazima pia ufuate maelekezo ya mwanaume anayekwambia inuka hivi kidogo, subiri usikatike, hebu subiri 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 kidogo usikatike. Kuna wanaume wengine kuna style.